Na by the way, Jonte, hebu nikuulize. Eh? Jana nikuacha kungoja ule demu ule mtoto wa landlord, kuliendaje? Hapo chini nikuacha ukimgoja, sijui kuliendaje bana. Si tuambie.
Abi,
Waite kulienda guys ule abi.
Eh, ule Abi.
Pia mimi nilikuona umeng'edhi hapo sana.
Bana.
usikii huyo mtoto wa landlord. Si hadi mimi nilikuwa busy tu kwa tenje yangu.
Eh? Eh?
Akakaa.
Eh?
Bila alikuja hivi. Kidogo kidogo akatoa blouse.
Na hata hajakuongelesha.
Hajanibongesha, alikuja tu amenyamaza.
Ala.
Ati blouse.
Akatoa blouse.
Eh.
Kidogo kidogo naangalia na mcheki cheki hivi, kucheki cheki kuangalia angalia, ashatoa bra.
Eh?
Nashangaa kwa rado dem ni gani?
Ah.
Hata abongi.
Na akwambi kitu.
Hata niambii songa.
Na mtoto na kitu yote.
Ah, ngoja. Na yeye umetulia tu anatoa blouse anatoa.
Anatoa bra. Mimi nikatulia.
Eh?
Kidogo kidogo akatoa skirt. Unajua penda kuvaa maskati hivi madress.
Eh, kwanza mateni skirt sana sana.
Akatoa hiyo tennis skirt yake.
We?
Bila alitoa hivi mimi sasa nikashangaa du dem kwani gani? Abongi hakuna kitu anadu.
Eh.
Kuangalia hivi tena. Hakuna nguo zenye zimebaki hapo kwa kamba. Ni zile tu za ule namba 14.
Au ule nani
Ule jirani yetu. Ndio zilikuwa zimebaki kuanzia hapo kusonga hivi. Zake akatoa zote.
Acha ufala. So unataka kumaanisha huyu demu alikuwa ananua nguo so alikuta.
Mimi sasa unasema ni
Alianua zote.
kuwa unaongelea kuhusu kuanua nguo?
Si ndio? Si alikuja akaanua zenye zilikuwa hapo.
So huyu boys uko na shida wewe,
Jamaa shida ni
Na kwani
toka hapa.
Ah, wewe kwenda bana.
si ni kitu iko?
Toka hapa.
Ah.
Kuna wana stori za ufala saa zingine hapa manzi.
Hawa shida gani wewe? Wewe tafuta kitu ya mama kufanya.
Sisi ni watoto hapa bana.
Sasa nawaambia kitu yenye ili happen. Kwani mimi?
Wewe tafuta kitu ya maana ufanye.
Sawa basi, sitakuwa nawapea story zangu.
Ulikuwa tupoteze bro.
Si ni sawa basi, achana mimi, achana mimi.
Unasikia?
Lazima unigonge.
Huyu boys anakuwa na shida gani?